Na inawezekana unaweza ukawa unatumika kwa vipawa au karama mbalimbali, ili mwisho wa siku lakini unatumika kwa kusudi lile ambalo Mungu amekuweka, na unaweza ukatumika mahali popote. Sio lazima kwamba sasa mtu uanze kuitwa kama mtumishi kwamba lazima uwe ni ule mtu ambaye ni vyeo vya kanisani ama ule utumishi wa kumaanisha kwamba sasa ni lazima ukakae kanisani ndo uweze kutumika kwa kusudi lile ambalo Mungu amekuwekea. Hapana. Mahali popote pale ulipo unapotimiza mapenzi ya Mungu, ni unatimiza kusudi la Mungu, ni unatimiza mapenzi ya Mungu. Hata ukiwa nje ya kanisa, hata ukiwa kwenye ofisi yako, uko kwenye ofisi yako ya ujasiriamali, wewe unapaswa kutimiza mapenzi ya Mungu, unapaswa kuishi katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo tusianze kufikiria kwamba ninapotaka kutimiza mapenzi mema au kuweza kuwa mtakatifu ni lazima tu kwamba ifike Jumapili au nitakapokuwa niko kwenye ibada. Kumbe hata ule utakatifu ni muda wote, masaa yote, tangu ulipoamka kuanzia ile asubuhi mpaka jioni. Wewe ni mtumishi, unaendelea kutumika kwa kusudi la Mungu. Haijalishi uko wapi, uko nje ya kanisa au uko ndani ya kanisa, uko ofisini, matendo yako, mawazo yako na chochote kile unachokifanya, unapaswa kutimiza mapenzi ya Mungu.